Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu tena. Siku ya leo nimekuja kitofauti kidogo kwa wale watu wangu ambao wamekuwa wakiniuliza sana kuhusiana na masuala ya making money online, hasa kwenye upande wa YouTube. Maswali yamekuwa ni mengi, nikaona sio kesi kama nitafanya video kwa ajili ya kutoa maelekezo ya kina kabisa. Nitafanya video kadhaa ambazo pengine zinaweza zikawa ni msaada kwa namna moja ama nyingine kwa watu, na nitatumia lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba YouTube ili uweze kulipwa basi kuna application ambayo ni special kwa ajili ya kuna YouTube special kwa ajili ya kulipwa, afu kuna hizi YouTube ambazo tunatumia kawaida kuingia kwa ajili ya kuperuzi. Sasa leo nataka nikwambie kwamba kilichopo ni kwamba hiyo YouTube ambayo unaitumia wewe kuperuzi na kufanya kila kitu, hiyo hiyo YouTube yako ukianza kuposti, mwisho wa siku unaweza kuja kulipwa. So nitaanza na beginner, yani wale ambao hawajui hata wafanyeje ili waweze kuwa na YouTube channel. Nitaanza na wao, tutaenda taratibu na nitaweka somo zima hapa. Najua sitapata watazamaji wengi kupitia hizi video kwa sababu channel yangu haihusiani na hizi video, lakini hizi ni helpful kwa ajili ya wale ambao wanataka kufahamu kuhusiana na masuala ya YouTube. First of all, nitaanza na ni namna gani ambayo unaweza ukafungua YouTube channel kupitia simu yako au kompyuta. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na Gmail ambayo itakuwezesha wewe kupata access ya kuweza kufungua YouTube channel. Ukiwa na Gmail ukaingia katika application ya YouTube, itakupeleka moja kwa moja. Kuna sehemu upande wako wa kushoto itakwambia kwamba create a channel. Yaani ukienda ukabonyeza pale tayari umeshaweka Gmail yako katika YouTube na ikafunguka, ukaenda kwenye ile sehemu ya upande wa kulia kwa juu kabisa pale kuna kaalama ka icon ka mtu, yani uweke profile yako pale, profile picture. Ukiclick pale basi utaambiwa kwamba create channel na majina yako ya kwenye Gmail yatatokeza pale, so utachagua mwenyewe uendelee na hayo majina ama ubadilishe ili channel yako iwe na majina mengine na Gmail iwe na majina mengine. So ukisha create channel basi hapo unakuwa umeshamaliza, yani tayari una YouTube channel, na unaendelea kupakia video zako. Baada ya ku create channel, na kama utaona ni huelewi, just angalia tutorial. Andika, ingia kwenye YouTube au Google, andika how to create YouTube channel, utafuatisha step by step watu ambavyo wanafungua channel na utafanikiwa kuweza kufungua channel yako. Sasa kinachofuata baada ya kufungua channel ni wewe kuanza kupakia video. Utaweka video zako katika ukurasa wako wa YouTube, na muhimu kabla ya yote lazima ujue kwanza unafungua channel ili uposti nini. Maana kuna mtu anafungua channel alafu ndo anawaza kwamba nataka kuposti nini. No. Kabla hujafungua YouTube channel ama kabla hujaamua kuwa na channel ya YouTube, make sure unajua ni nini ambacho unakwenda kukifanya. Hakikisha unajua ni content gani ambazo unakwenda kuzifanya. Sio tu content gani, lakini pia make sure hicho unachokwenda kukifanya ni kitu ambacho unakipenda. Kwa sababu mwisho wa siku ukienda kufanya kitu ambacho ukipendi, kitakachotokea ni kwamba ipo siku utachoka kutengeneza hizo content, ni kwa sababu kitu hiko ukipendi. Kwa mfano, Millard Ayo ni mtu wa habari na ni mtu ambaye anapenda anachokifanya. Akafungua YouTube channel, akafanya habari na zimeenda na hachoki, ni kwa sababu yeye ni mwanahabari na anapenda habari. Kuna Musa Kitale, yeye ni mtu wa filamu. Hajafungua, okay, of course alifungua channel akaanza kuweka masuala ya habari. Aliishia njiani. Hajaendelea kwa sababu hobi yake yeye sio habari. Hobi yake ni filamu. Lakini ana YouTube ya filamu ambayo mpaka sasa hivi inaendelea vizuri na ni kubwa, watu wanaitazama, wanaifuatilia na hachoki kuweka content za filamu, ni kwa sababu yeye ni mwanafilamu na anapenda anachokifanya. Kwa hivyo kikubwa unatakiwa ujue ni namna, ni content gani ambazo wewe unapenda kucreate. Kuna watu wanapenda kupika, kuna watu wanapenda kutengeneza vitu, kuna watu wanapenda labda kufundisha, kuna watu wanapenda kushona. Sasa angalia kile unachokifanya. Alafu content zipo za aina nyingi sana. Usikariri kwamba nikiingia YouTube basi ni lazima nifanye content za hivi za vile za vile. No, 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 no. Usikariri hivyo. Na YouTube sometimes haihitaji wewe uwe serious sana ili make money. Kuna watu mule wanarekodi wadudu tu, yani kamdudu kanapita na karekodi na karekodi na karekodi, channel yake inakuwa ni ya wadudu tu. Sijui mnanielewa?
Na akisha posti wadudu, viewers anapata. Na swala la viewers huko mbele nitawaelekeza sana. Swala la viewers sio kushare link, watu wamekuwa wakijisumbua na kuhangaika, so huko mbele nitawaelekeza sana. Sasa katika aina za content, hebu angalia nini unapenda. Je, unapenda mambo ya saluni? Unapenda mambo ya nywele? Basi rekodi ukiwa unasuka. Sometimes haihitaji hata nguvu nyingi. Sio lazima uwe na makamera, uwe na ma PC, sijui manini ya kueditia. No, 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 no. Unaweza ukawa na simu yako hiyo hiyo ikakutosha wewe kufanya content na uka make money. Kwa mfano, let's say wewe ni msusi. Utakuwa una record na simu yako ukiwa unasuka. Kisha kuna applications nyingi sana za simu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kuiedit hiyo video yako, na ni easy kwa sababu watu wengi nimeona wakiwa wana edit slide show ya picha zao. Wasichana mara nyingi wamekuwa wakipenda kutumia hiyo kitu, anaweka kawimbo, picha zake zinacheza cheza. Sasa zile applications zinaweza zikakusaidia wewe kutengeneza video kisha ukaiposti YouTube. Kwa hivyo unaweza ukawa una invest, yani huweki hela hata kidogo, lakini unaingiza hela kupitia YouTube kwa kutumia simu na bando lako ambao umekuwa ukitumia kila siku. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhakikisha unafanya content ambazo unazipenda ili zisije zikakusumbua baadaye. Mimi na mfano hai kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kufanya content ambazo sizipendi. Ilifika wakati nikachoka, nikaamua kubadili content. Sasa kwenye kubadili content hapo inakata sana kwa sababu watu wameshazoea channel yako kwenye masuala labda ya urembo, uje wabadilishie tena wawekee masuala ya music, hawatakuelewa na utaishusha channel yako, itajibamiza chini kabisa. So masomo ni mengi na ni marefu huko kote, nitakuja kuelekeza ni kwa namna gani utafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kujua ni content gani ambazo unataka kuziweka kwenye ukurasa wako wa YouTube, kinachofuata sasa, anza kufanya kazi. YouTube hawataki mtu mvivu. YouTube wanataka mtu ambaye anachapa kazi na anachapa kweli kweli. Mwisho wa siku YouTube ni kama bosi. Si mnaelewa kwamba bosi ukichelewa kazini, usipofanya kazi madhara yatakukuta, eh? Basi ndio YouTube nayo iko hivyo hivyo. Usipofanya kazi channel inadorora. Kama dola zilikuwa unaingiza dola 5 5 kwa siku, unaanza kuingiza dola moja moja mpaka inafika dola 0 kama hufanyi kazi. Sasa utafanyaje kazi YouTube? Swala la kwanza ambalo unatakiwa kulifanyia kazi ni kuhakikisha unawaaminisha YouTube kwamba wewe uko serious na kazi na haupo pale for fun. Unawahakikishiaje? Ni kwa kufanya kazi back to back. YouTube wanataka uposti at least kila siku mara mbili, mara moja kwa siku mbili ama mara moja kwa wiki. Mara moja kwa wiki ni kama tayari YouTube yako ni kubwa na una fan base ya kutosha, mara moja kwa wiki itakutosha. Lakini kama YouTube yako ni ndogo, na kushauri posti kila siku. Usipoposti kila siku, hiki kitakukuta. Kuna kitu kinaitwa impression, yaani mzunguko wa video zako. Video zako ukiposti zinavyopelekwa na YouTube, YouTube wanakusupport kuzifikisha kwa watu ili waweze kuclick wewe upate viewers. Kwa hivyo kama hautaposti kila siku, basi engagement ama impression yako itashuka, kitu ambacho kitakusababisha wewe upoteze ama upunguze idadi ya watu ambao watakuwa wanakufuatilia ama wanaona video zako kwa urahisi, kwa sababu YouTube ni lazima wakupeleke mjini uonekane kwa urahisi, vinginevyo video zako zitakuwa hazionekani kwa urahisi. Kwa hiyo sheria ya kwanza ya kupata viewers wengi ni kuposti sana. Natamani nifanye video nyingine. Natamani nifanye video nyingine kwa sababu huku nadhani itajichanganya. Hii acha iwe tu ni namna gani unaweza kufungua YouTube channel na kuifanya kuja kukuingizia hela baadaye. Vigezo na masharti vya kulipwa, acha nikupeleke mwishoni ili uelewe, upate mwanga mzima. Ili uweze kulipwa na YouTube ni lazima uwe umeshafikisha subscriber 1000 na watch time, yani masaa ambayo watu wametazama yawe 4000. Masaa 4000 ni sawa na dakika 240,000. Masaa 4000 ni sawa na dakika 240,000. Mara nyingi tunawekaga video za dakika 3, dakika 10, dakika 5. Sasa hizo dakika hizo watu waangalie zifike dakika 240,000 sawa na masaa 4000. Ukishafikisha vigezo utaomba kulipwa.
Sio rahisi kama watu ambavyo wanafikiria kwamba ukishafikisha vigezo tu basi unapewa matangazo chap. No, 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 no. Unaweza ukaomba hata mara 4, mara 5 hawakupi, kwa sababu wanataka ufuate vigezo na masharti yao walioyaweka. Sasa ukikiuka kidogo tu, pengine unaweza kuwa hujui kama umekiuka, lakini ukikiuka kidogo tu wanakataa, na wakishakataa utakaa mwezi mmoja ili uombe tena, na wakikukatalia tena utasubiri mwezi mmoja ili uombe tena. Kwa hivyo cha msingi ni kuhakikisha chaneli yako unafata sheria na masharti ili usije ukala hasara. Maana kufanya kazi mwezi mzima afu unaomba matangazo unanyimwa na ushafikisha vigezo inakata. Kwa hiyo make sure unakuwa makini sana. YouTube ina sheria na masharti yake ambayo yanakutaka wewe content creator uyafuate ili uweze kulipwa. Na hata utakapoingia katika system ya malipo ambao unaingia ubia na kampuni nyingine ya AdSense, na wao wana sheria zao, ukizivunja wanakutoa kwenye system yao ya malipo. Kwa hiyo basi make sure channel yako inakuwa safi muda wote, usiibe content za mtu, usifanye vitu vya ajabu ajabu. Weka channel yako iwe safi, ifikishe vigezo, na kisha utaiombea kulipwa. Hapo utaanza kuingiza dola zako. Kwa leo acha niishie hapa, but next video nitazungumzia topic inayofuata kuhusiana na utengenezaji wa content. Next video nitafanya ni kwa namna gani unaweza ukakuza channel yako, how to get more views and more subscribers. Kwa hiyo ili uweze kupata hiyo video ama kuiona, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. So tukutane tena katika hiyo episode inayofuata ambayo itakuelekeza ni kwa namna gani unaweza kupata viewers. Maana kupata viewers sio rahisi, I say. Kupata subscribers pia sio easy wazee. Yaani sio easy kabisa. Kuna watu wanachukuliaga YouTube very easy. Mwisho wa siku akiingia akikutana na mambo magumu wanakata tamaa. So angalia next video ili uweze kujua ni kwa namna gani basi utapata viewers wengi pamoja na subscriber, na mwisho wa siku umake money. Maana bila viewers huwezi kupata hela. Bye bye.